Serikali imesema itagharamia huduma za matibabu za mtoto Esther Atanas mwenye umri wa miaka 11, mkazi wa kijiji cha Kitete Msindazi, kata ya Ruhembe, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Mtoto Esther anakabiliwa na changamoto kwenye mfumo wa haja kubwa, ambapo kwa sasa analazimika kujisaidia kupitia ubavuni baada ya kufanyiwa upasuaji. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amesema serikali mara baada ya kupata changamoto ya mtoto huyo imechukua hatua za haraka, ikiwemo kumpeleka katika huduma ya daktari bingwa waliopo katika hospitali ya wilaya hiyo. Taarifa za mtoto huyo ziliibuliwa na askari kata wa kata ya Ruhembe, mkaguzi msaidizi Flora Shayo, baada ya baba wa familia hiyo kutoroka na kiasi cha fedha shilingi milioni 1, fedha ambazo ilichangwa kwa lengo la kumtibia mtoto huyo.
Nikamuuliza maswali machache, akanielezea kweli alikuwa na shida ya mfumo wa kutoa haja kubwa. Kwa hiyo baada ya kuulizana ilikuwaje, akaniletea makaratasi ambayo alikuwa na documentation za Muhimbili. Alikuwa ameona Muhimbili toka miaka hiyo, sio miaka mingapi imepita. Lakini ni receipt, na katika zile document nilichofanikiwa kuona mtoto alikuwa na shida ya mfumo wa haja kubwa, tunasema tuna kitaalamu tunaita anorectal malformation, yani ile sehemu ya haja kubwa haijakuwa vizuri kama inavyotakiwa kutokea. Kwa hiyo ilitokea kama imeziba. Kwa walichofanya Muhimbili, walimfanyia upasuaji wa kutengeneza sehemu yake ya haja kubwa ili iendelee kutoka. Kwa walishamfanyia upasuaji ule wa kwanza, na alivyotoka kwenye ile karatasi lake ilikuwa ni kama ni siku ya 4 baada ya kufanyiwa operation. Kwa hiyo baada ya kutengeneza ile haja kubwa, mara nyingi waga tunafanya mazoezi ya kutanua kile choo ili kiweze kupitisha. Lakini wakati huo huo mtu lazima atoe haja kubwa. Kwa hiyo walimtengenezea njia ya pembeni ya kuendelea kutoa haja kubwa, kusubiria pale patanuke kwa ajili ya ile haja kubwa baadaye kuja kuunganisha kutoa. Kwa hiyo sio kwamba ana tatizo kubwa sana, hapana. Ni alitakiwa aendelee kufanyiwa hayo mazoezi, na daktari alimwandikia kabisa, alionwa na kitengo cha upasuaji wa watoto pale Muhimbili. Na aliandikiwa, alipewa kabisa ruhusa ya kwenda nyumbani, na ilionyesha kwamba mama aliambiwa awe anaendelea kutanua, alafu baada ya muda arudi baada ya miezi mitatu kwa ajili sasa ya kumwangalia na kuwezekana kurudisha ile njia ili apate njia ya kawaida. Sasa hatukujua kilichotokea baada ya kurudi, kama aliendelea kufanyiwa mazoezi. Kwa ndo nilikuwa namwangalia hapo, nilikuwa nasubiria nipate mafuta fulani ya kwa ajili ya kuangalia haja kubwa, lakini kwa sababu ni mtoto na hajatumia siku nyingi, anaonyesha bado huku chini ana choo kigumu na hajatulia. Kwa hiyo tulikuwa tumemwandikia vipimo, tumwangalie akiwa kwenye mazingira conducive labda ya usingizi, yani tumweke awe amerelax ili tumwangalie kule kama kumetanuka au kama tutaendelea kufanya mazoezi kabla tujapata kabisa maamuzi ya mwisho ya kurudisha njia yake ya haja kubwa, ili by the time tunarudisha ile njia ya haja kubwa huku nje awe anaweza kutumia ile njia ya kawaida. Kwa so far tulichofikia, tumeshauriana kwamba tumwangalie huku tumemrelax, tumemwekea labda dawa za usingizi vizuri, tumtoe kule kuna choo kigumu kimekuwa formed huku chini, tukitoe kile choo, tutanue tuone kama njia yake iko ni nzima. Kama tuone anaendelea, ataendelea kupata mazoezi, alafu tuone kama ataweza kurudishwa ile stoma, tufanye tuunganishe utumbo atumie ile haja kubwa. Kwa hiyo tutashirikiana, kwa sababu pia hapa kuna daktari bingwa wa upasuaji, kwa tutashirikiana wote wawili kuendelea kumwangalia, alafu mwisho kabisa tutaandika ripoti tutawakabidhi.
Nikafika nyumbani kwao nikamkuta mama yake na dada yake anaitwa Tumaini. Ndo akasema kwamba mimi nataka niende shule kama Doto, lakini mimi nimeshindwa kwenda shule kwa sababu mimi najinyea kwa pembeni. Kwa hiyo mimi nikamwambia hebu nikuone. Nikamwangalia, akasema nikienda shule nikijisaidia hivyo nzi wananifuata, wenzangu wananikimbia. Kwa hiyo mimi nataka nipone niende shule kama Doto. Basi nikamsikiliza. Wakati namuuliza mama yake, nilijua mama yake anaweza kuongea, lakini mama yake pia ni mlemavu wa kusikia, hawezi kusikia wala kuongea, ni bubu. Kwa majirani wakanielezea kwamba kweli changamoto walipopelekwa hospitali kipindi hicho walirudishwa kwa ajili ya kama alivyoelezea dokta kwamba alitakiwa arudi Muhimbili tena kwa ajili ya check up. Lakini uzembe uliofanyika kwa sababu mama, majibu ya Muhimbili, mama kwa sababu ana ulemavu huo alipata baba. Kwa baba alivyoambiwa wakarudi nyumbani wakasema tukachange pesa, tukaombe misaada mtaani ili turudi hospitali. Wakaenda kanisani, kanisa la Pentecoste Kitete. Wakaomba msaada, wakachangiwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo walipochangiwa milioni 1 yule baba aliondoka, hakurudi tena. Kwa hiyo ina maana mama hata ingewezekana kumbe kipindi alipotoka hospitali kama mama alikuwa anaelewa, angeweza kumfanyia yale mazoezi ambayo daktari ameyasema hapa, labda leo tatizo lisingekuwa hivyo. Kwa hiyo majibu ya mama hayakuwa na muendelezo. Kwa mimi nilivyoona hivyo nikasema ngoja nijulishe mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na baadaye kwa OCD. Ndipo RPC aliposikia hii taarifa alituma mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Morogoro.
Walikuja na waandishi wa habari Ruhembe, wakamuona mtoto, wakamuhoji, ndo taarifa zikawa zimesambaa mpaka leo hii mheshimiwa umesikia na kutoa maagizo kwamba afike hapa ili aje kuona na madaktari bingwa ili aweze kupata matibabu na yeye aweze kwenda shule afikie malengo yake kama watoto wengine wa kike. Ndio mheshimiwa.
Lengo la Mheshimiwa Rais kwanza ilikuwa ni kupunguza gharama kubwa za wananchi hawa kuweza kufata huduma pengine Muhimbili, Mloganzila, Bugando na maeneo mengine mengine ambako kumekuwa na utaalamu mkubwa zaidi. Lakini mbili ni kuhakikisha kwamba jamii ya chini kabisa nayo inahudumiwa katika mazingira yale yale, kuondosha matabaka kwa walichonacho na wasio nacho. Kwa hiyo hata gharama za matibabu haya ambayo yanatolewa na madaktari bingwa hawa ukilinganisha na gharama ambazo pengine zingefuatwa Muhimbili, zingefuatwa na kwingine kwingine, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa na moyo wa kibinadamu kwa wananchi wake. Lakini kubwa nizungumzie kuhusiana na mtoto Esther. Niwashukuru wataalamu ambao tayari wameshamuona kwa mara ya kwanza, na nafikiria mmemsikia mtaalamu kile ambacho kinahitajika na ukubwa wa tatizo, sababu wote tulistuka. Tulijua tatizo hili ni kubwa zaidi kuliko ambavyo mtaalamu ametueleza hapa. Tunaamini kabisa kabisa kwa sababu wenzetu wamefika, wana maarifa ya ziada na ya kitaalamu. Tunaamini kabisa ndani ya muda mfupi tatizo hili la mtoto Esther linakwenda kumalizika na atarudi na yeye katika kupata mahitajio yake yale ambayo anahitajia, hususan kama ambavyo mmesikia anatamani sana kurudi kwenda kupata elimu kama watoto wenziwe anavyoona wanakwenda shule wakirudi. Kwa hiyo nimwambie tu mtoto Esther atapona na atarudi katika shughuli zake za kawaida, lakini nimtie moyo mama kwa sababu nimeambiwa kuna changamoto amepitia. Baba mzazi wa Esther baada ya kwamba kupata kile ambacho kimechangwa kwa ajili ya kumsaidia kwenye matibabu, yeye akaamua kupotea na hiyo hela, na pengine ndio ambayo imesababisha kwa namna moja ama nyingine kuwa kikwazo kwa mtoto huyu kuweza kupata matibabu kwa wakati. Kwa niaba ya serikali nimhakikishie mama, lakini nimhakikishie mratibu na niwahakikishie wanaKilosa na Watanzania kwa ujumla kwamba mtoto Esther atatibiwa na tutamwangalia kwa karibu zaidi, sababu ana ndoto ambazo tayari ameshazionyesha, na kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba watoto hawa watoto wote wote bila ubaguzi, lakini watoto hawa wa kike ambao wanaonekana kuwa na ndoto kubwa zaidi ni vyema tukawashika mkono. Kwa hiyo hata matibabu haya yatakapokamilika, serikali ya wilaya tutahakikisha kwamba mtoto huyu tunamwangalia kwa jicho la karibu zaidi. Tumeambiwa mama mwenyewe ana changamoto, kwa hiyo familia nzima hii tutaiangalia kwa karibu zaidi ili kuleta faraja, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiza ndoto za mtoto Esther. Niwashukuru madaktari bingwa kwa namna ambavyo mmeanza kazi yenu, na tunaamini kwamba zoezi hili litakwenda vizuri. Na kwa upande wa serikali, kuanzia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Malima amekuwa akifuatilia kwa karibu zaidi. Hata asubuhi ya leo aliniambia kwamba hakikisheni kwamba ripoti ya awali inatuonyesha nini changamoto na tupate ushauri wa haraka wa kumsaidia mtoto huyu. Tunajua anapita kwenye wakati mgumu sana.
Wengine walikuwa wanaenda hospitali ya Bugando, lakini kwa huruma yake mama ameweza kutusaidia. Hao madaktari bingwa wamekuja, ambao madaktari bingwa hao wako watano. Kuna daktari bingwa wa watoto ambaye ni huyo hapa, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, madaktari bingwa wa upasuaji yupo, na magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya upasuaji pamoja na wataalamu wa usingizi. Kwa hiyo wataalamu wa usingizi wamekuja. Kwa mfano mama anaweza kawa alifanyiwa upasuaji au mtu yoyote akapata complication, yani akapata effect ya zile dawa. Kwa hiyo tunatoa hiyo huduma. Na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeshahudumia wagonjwa 63.